Hii unayotazama ni SemaNaCitizen, na hivi sasa tunazamia mada yetu ya leo. Majuma kadhaa yaliyopita tuliarifiwa na wataalam kutoka utabiri wa hali ya hewa kwamba mvua huenda ikachelewa kunyea, na hivi sasa hali ndio hivyo. Maeneo kadhaa wa kadha yameweza kushuhudia mvua haswa hapa jijini Nairobi. Lakini je, mvua hii inatosheleza kuweza kushiriki upanzi wa vyakula vya aina aina, ikizingatiwa kwamba kufikia sasa wakulima wengi tu bado hawajaweza kuweka mbegu shambani kuweza kuanza kuota. Wengi walifanya hivyo nafikiri walipoona mvua ya kwanza iliponyesha maeneo ya Rift Valley, lakini mpaka kufikia sasa tunaarifiwa kwamba mbegu hiyo iliota, lakini mwishowe mimea ikanyauka. Hivi sasa tuna wadau kuweza kuzungumzia hali hii na kuweza kujua usalama wa chakula utakuwa vipi siku za usoni, ikizingatiwa kwamba hali ya anga inabadilika. Moja kwa moja ni watambulishe wageni wangu, naye Dr. Richard Muita kutokea idara ya hali ya anga, hali ya hewa humu nchini. Karibu sana katika studio zetu. Bila shaka karibu yake tunaye Bwana Barack Okaba ambaye ni kiongozi ama ukipenda msimamizi wa miradi ya upanzi wa vyakula ambavyo vinaweza kustahimili hali ya anga na vile vile maeneo ambayo vile vile yanakuwa na matatizo ya mvua na kadhalika. Kwa kimombo wanasema resilient food and livelihood systems. Karibu sana Bwana Barack Okaba.
Asante sana.
Na mwisho pembeni tu tunaye Bwana Bernard Mulei, ni afisa vile vile ama meneja ukipenda wa miradi vile vile kuhusiana na maeneo kame katika shirika la World Vision. Niseme kwamba Bwana Barack Okaba anatokea katika shirika la chakula na kilimo duniani maarufu kama FAO, ambayo iko na makao yake katika makao makuu ya UNEP Gigiri hapa jijini Nairobi. Karibuni sana katika studio zetu. Nafikiri moja kwa moja kabla hata tujazungumzia hali ya mvua ilivyo kwa hivi sasa, kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kuna watu ambao waliingia tamaa kama ilivyo desturi wakulima kwamba mvua ya kwanza iliponyea tu wakatupa mbegu. Bernard Mulei pamoja na Bwana Barack Okaba, najua mna maafisa nyanjani. Mtueleze mmoja baada ya mwingine hali ikoje mpaka kufikia sasa. Je, watu wameweza kupanda au bado wanasubiri mvua? Na je, tumechelewa au bado? Nafikiri nianze na wewe Bwana Barack.
Okay, asante sana Bwana Nimrod. Hata kwa kutualika kwa studio.
Karibu sana.
Ni vizuri sana kupata kuzungumza na wakulima na Wakenya kwa jumla. Niseme ya kwamba kama shirika tunahamasisha wakulima kupanda pale mapema. Kwa hivyo kuna wakulima ambao wamepanda mapema kwa sababu kuna yale manufaa ya kupanda mapema. Na kuna wengine bado huwa hawajaanza kupanda, na kama vile ulisema mvua ya kwanza ile, zingine zilikuwa zimepandwa ziliota na kuoza, na kuna wengine ambao hawakuwa wamepanda. Na lakini kwa wale ambao wamevuna maji utakuta ya kwamba bado kuna tumaini hata kwa hii mvua ambao tunaona inaanza. Lakini mengi tutasikia kutoka kwa mtaalamu sasa wa mambo ya hali ya hewa.
Naam. Bila shaka. Bwana Barack, je, unaweza kutaja hapa hadharani sehemu ambazo pengine wananchi wakulima hususan waliweza kupanda waliposikia mvua ya kwanza imeanza kunyesha wakiwa na matarajio kwamba mvua itaendelea kunyesha na ikawabidi tena kurudia kwa mara ya pili kwa wale ambao wana uwezo, na hivyo hivyo wakajikuta katika hali ile ile ya kwanza kwamba mvua haijaweza kunyesha mfululizo?
Asante Nimrod kwa wakati kama huu na fursa uliotupatia tuelezee Wakenya haswa mambo yanayotukumba wakati huu. Kama nchi, nafikiria kila mtu ameelewa kwamba mvua imekaa sana bila kuja, na kule nyanjani wakulima kama kawaida wamezoea mwezi wa tatu katikati hapo washatayarisha mashamba, wamepanda na kuendelea hivyo.
Wanajitayarisha.
Wengi walidhani mambo yatakuwa kawaida. Hata hivyo tulitabiriwa tukaambiwa kwamba itachelewa, lakini wengi wakasema wacha tutayarishe, na waliponusanusa mvua inaanza, wengine walikuwa wamepanda mapema, wengine wakapanda wakifikiria kwamba mvua itanyesha. Lakini sehemu za magharibi, sehemu za Rift Valley na Central Kenya, wengi walikuwa wamepanda, hata coastal regions walikuwa wamepanda. Lakini kufikia wakati huu, vile umeelezea hapo mwanzo, wengi wamepoteza mbegu, fertilizer, Na hata ile gharama ya kutayarisha mashamba yote ni mambo duni sasa.
Naam. Na kwa hivi sasa tuweza kusema kwamba wakulima wote wako katika kikapu kimoja, maanake wote wamekumbwa na hasara, lakini pengine hasara kubwa iko kwa mkulima mwenye shamba kubwa zaidi, maanake kama alikuwa na matamanio amepanda, sasa hivi alikuwa matarajio yake ni kwamba mbegu zimeshaanza kuota. Ikiwa atarudia ni kwamba atapata hasara kubwa zaidi kushinda yule mkulima mwenye shamba pengine eka moja, eka mbili ama nusu ekari. Nafikiri tuzingatie tofauti athari kubwa haswa kwa mvua hii, sio kwa mkulima mdogo. Nafikiri athari kubwa zake ni kwa mkulima mkubwa,
Ni vyema kusema hivyo mkubwa, lakini ujue kwamba yule mdogo ndio ana fedha za kutosha, kwa sababu anapotoa ile senti zake kwenda kununua mfuko mmoja wa mahindi, maharage, alafu apoteze, yeye ana income, ana sehemu yoyote ya kutoa pesa.
hasa ikizingatiwa wakati huu kwamba pia hakuna ile mbegu inayotolewa na serikali ya bei nafuu.
Aha. Sasa mambo sio mazuri sana kwa wakulima wote. Na pia tunapozungumzia wakulima, wacha tusimsahau yule mkulima anayetegemea kilimo cha mifugo. Pia yeye amehadharika wakati kama huu.
Ameathirika kwa sababu ya kutafuta lishe, kwa sababu
Lishe hapati, wengine pia walikuwa wamepanda ile nyasi ya kupanda, na wale wanayovuga kule sehemu zingine pia wameumia kiasi.
nitakuja kwenu turejelee swala hili la mitindo yetu ya kupanda na upanzi na kadhalika. Je, imefika wakati kwamba tuanze kufikiria mambo tofauti tuweze kubadilisha? Lakini Bwana Richard, nafikiri awali mlitoa ripoti kuhusiana na hali halisi ya jinsi kutakuwa na viwango vya mvua, jinsi itakavyochelewa na kadhalika. Tupe hali halisi hivi sasa kupitia utabiri wenu kwamba ni mwezi gani sasa, ni wiki gani sasa mkulima atarajie kwamba kutakuwa na mvua. Jana tumeshuhudia mvua hapa Nairobi na imenyesha kwa muda mrefu tu. Je, kumenyesha kwengineko ama la?
Sabalheri na asante sana Nimrod kwa nafasi hii.
Karibu.
Kwa niaba ya idara ya utabiri wa hali ya hewa ni kwamba kama ulivyosema ni kwamba tuliibua ile taarifa ya mwelekeo wa mvua ya msimu wa masika pale mwezi wa pili, na tukasema kwamba katika maeneo mbalimbali nchini mwelekeo wa mvua ama mianzio ya mvua itatofautiana kidogo. Mwanzo kabisa tulisema kwamba mianzo ya mvua itakuwa kule magharibi mwa nchi kuanzia wiki ya pili mwezi wa tatu, alafu hatimaye sehemu zingine za nchi zitafuata kama vile katikati mwa nchi, sehemu zilizo kusini na katikati mwa bonde la Ufa na hata pia mwambao wa pwani katika wiki ya tatu, ya nne na pia hata katika wiki ya kwanza mwezi wa Aprili. Mvua ilianza vyema magharibi mwa nchi, ila kidogo ikawa imekatika kwa sababu kuliingia kibunga almaarufu Idai kule Bahari Hindi, na kukawa na hali ya ukame, na hii inaonekana kwamba ilitanda katika sehemu zote za nchi hivi kwamba mvua ikawa imekawia katika maeneo mengi ya nchi hadi baadaye katika mwezi wa tatu kufikia karibia wiki ya tatu nne, maeneo machache tukapokea viwango fulani vya mvua.
Yakashuhudia mvua. Naam.
Ila kwa sasa hivi tunaona kwamba tumekuwa katika hali ya ukame katika majuma mawili matatu yaliyopita, lakini katika juma hili nakumbuka kwamba nilikuwa katika runinga hii ya Citizen hapo Jumatatu wiki jana, nikasema kwamba kulingana na mifumo yetu na viashiria mbalimbali tunavyoviangalia kwa sasa hivi, huenda tukaanza kuona hali ya mvua wikendi. Na kwa kweli kabisa kuanzia Jumamosi jioni maeneo kadhaa ya nchi yaliweza kupokea viwango mbalimbali vya mvua.
Maeneo kadhaa yameripoti kuonekana
Na kufikia sasa hivi tumeona kwamba ile hali ya mvua ilianza katikati mwa nchi, pia magharibi mwa nchi na katika maeneo mengine ya Rift Valley. Ila katika maeneo ambayo ni kame ambayo tunajua kule kaskazini mwa nchi, mashariki mwa nchi na pia kaskazini magharibi, maeneo hayo yaliendelea kuwa kame. Ila kufikia jana tumepokea ripoti kwamba maeneo hayo pia yameanza kupokea viwango fulani vya mvua.
kupata mvua. Pengine nikatize kwa kuuliza, je, mvua hii ambayo unaizungumzia, je, ni toshelezi? Inaweza kuwasaidia wakulima, inaweza kuwatia motisha kwamba waweze kupanda sasa wakitegemea kwamba itaendelea, ama bado wasubiri zaidi, utabiri zaidi?
Kulingana na tathmini
Maanake kwa wengi sasa hivi ni kama pata potea.
na
Wengi watasubiri, wengine watatia mbegu kwenye mashamba, lakini pengine watategemea ripoti zaidi kwamba kuna ithibati kwamba mvua hii itaendelea kwa muda mrefu.
Kwa kweli kulingana na tathmini zetu ni kwamba mvua hii imechelewa kama alivyodokezea ndugu yetu hapa Barak kwamba mara kwa mara, na pia hata ndugu yetu Mulei alisema kwamba mara kwa mara wanawaarifu ama kuwashauri wakulima wapande mapema, ila kwa desturi upanzi wa mapema ni mzuri iwapo kipindi cha mvua kitaanza kwa wakati ambao ni wa kawaida. Ila kwa sasa hivi jinsi walivyopanda mapema, wengi walipoteza ile mbegu kwa sababu ilinyauka baada ya ukame kuingia. Kwa sasa hivi tunaona kwamba mvua ambayo inanyesha katika maeneo mbalimbali ya nchini ni kwamba huenda ikawepo katika juma hili, na tunaona dalili kwamba katika juma lijalo mvua hii kidogo itapungua.
Itapungua tena,
Kwa hiyo tuseme kwamba ni ile mvua ambayo haina ustadi, haiwezi ikawa ina tegemezi ambalo tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukapanda bila wasiwasi wowote.
basi wote
Kwa sasa hivi nafikiri kile kipindi cha upanzi ni kama kwamba kimetatizika. Kwa sasa hivi tunaweza tukawashauri labda wakulima iwapo wanaweza wakapanda mbegu ambazo zinaweza zikastahimili ukame na pia zinaweza zikafikia ule mwisho wake katika muda mfupi kama vile mwezi mmoja ama kipindi kama hicho.
zikastahimili ukame. Naam.
Naam.
Bila shaka tutakuwa tunazungumza na Daktari Richard kwa mengi zaidi pamoja na wageni wetu, lakini hivi sasa moja kwa moja tusikize sauti kutoka kwa wakulima nyanjani. Tunaye mwanahabari wetu John Wanyama yuko katika kaunti ya Eldoret, ni radhi, kaunti ya Uasin Gishu, mjini Eldoret kutoa arifu mengi. Namuona yuko shambani, amevalia suti ngangari kweli kweli, lakini nafikiri masikitiko mengi. Naona nyuma yako John Wanyama kuna nyasi zimekauka, sijui kama nyasi, sijui kama mahindi, lakini najua hiyo ni dalili ya kwamba hali si hali, haswa katika maeneo ya Rift Valley.
Nimrod, hali si hali, masaibu mahangaiko ya wakulima yanaonekana kuendelea na yamekithiri wakati huu. Ni msimu rasmi wa upanzi katika kaunti ya Uasin Gishu, na katika eneo hili la Kiplombe wakulima wengi wako hapa, wakulima wa mashamba makubwa makubwa, na wengi waliweza kupanda mahindi yao mapema. Mvua ile iliweza kunyesha mwanzo tu wa mwezi huu, wakulima wengi wakaenda mashambani wakapanda. Kuna mkulima ambaye tungeweza kuzungumza naye leo Nimrod, lakini cha kusikitisha ni kwamba aliweza kupanda mahindi ekari 100, lakini leo asubuhi aliweza kushindwa kustahimili msongo wa mawazo na akaweza kukimbizwa hospitalini. Tunavyozungumza sasa ako hospitalini, kwani ameshindwa pengine kuvumilia yale ambayo ameweza kwenda shambani kulima na kupanda mahindi ekari 1, lakini kufikia sasa hakuna hata moja limeweza kumea. Tumekuwa naye mkulima mwingine hapa ambaye pia ameweza kulima shamba hili karibu ekari 20 hivi, lakini kulingana naye ameamua kulima mahindi ya miezi 3, angalau ameweza kuambiwa kwamba hakuna mvua mwaka huu. Pengine unaitwa nani na pengine mahindi yako umepanda kiasi gani na kama yameweza kumea?
Mimi naitwa mkulima wa hapa Kiplombe, naitwa Bwana Latuk Chemonye, na nimebahatika ya kwamba nimepanda kwa wakati wa mvua kabla haijanyesha, na nimepanda kama eka 20 hivi wakati huu. Tazidi kupanda ekari zingine ikitegemea na mvua, vile mvua itakuwa. Na hii hali ya mvua tumeambiwa na watu wa weatherman ya kwamba itachukua muda mfupi na mvua mwaka huu sio sawa. Sasa sisi wakulima vile tunaweza fanya kwamba tujaribu tupande mahindi ama mimea ambayo itachukua miezi michache ambayo inatoshana na hii mvua ambaye watu wa weatherman wametuelezea.
Naam.
Na kwa mwaka huu wakulima wako na shida kubwa sana. Sasa ningehimiza wakulima wenzangu wakati kama sasa wapande mimea ambayo itachukua muda mfupi, ili angalau watumie maji ambaye tumeambia itatosheleza wakati huu.
Naam.
Hatujui hali ya mvua, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia tu.
Naam. Wewe umepanda mahindi ya miezi mingapi?
Mimi nimepanda mahindi ya miezi 3.5 sasa wakati huu, mahindi ambayo inaitwa Pioneer na it's a machine harvest for machine harvest. Na nafikiri kwa vile ametueleza mvua ni kidogo, hii itatosheleza wakati huu. Kama jana tulipata mvua milimita kama 10, 15 hivi, lakini itakuwa ya kwamba ni sawa, kwa sababu germination ambayo tutapata saizi hapa ni almost 100%.
Kwa upande wangu.
Naam.
Yes.
Asante sana. Nimrod, niko na mkulima mwingine hapa, pengine utueleze hali kwa ujumla katika eneo hili la Kiplombe, wakulima wengi, hali ikoje?
Hali ya wakulima katika Kiplombe, tunaona tuko na shida sana kama wakulima, sababu sisi tumekuwa tukipanda mahindi yetu tangia kuanzia mwezi wa pili tarehe 15 hivi, sababu tuko na mashamba chemichemi na pahali pa juu yenye haina maji maji. So yenye tumeanzia ni kwa maji maji, na kwa maji maji watu wengi wamepanda, tuseme 100% wa watu wa kupanda chemichemi wamepanda, alafu watu wa kupanda penye siko maji maji ni karibu three quarter, tuseme a quarter, watu quarter hawajamaliza ndio wanapanda sasa wakati wa mvua.
Naam.
Alafu shida yenye iko mahindi yenye tumepanda tunaona zingine zimemea kidogo kidogo, karibu 5% yenye tumepanda. So hiyo ni shida kubwa sana. Ina sisi sasa tunataka tupige aro tena, alafu tuweke mbegu ingine tena mpya, mbegu chini. So gharama itaenda juu. Na mwaka huu tuseme kwa ujumla, mwaka huu shida imetukumba kama wakulima tangia mwezi wa 11 tulipovuna, hatukuwa na market ya kuuzia. Tumeuzia mbegu mahindi, tumeuza mbegu mahindi yetu na shilingi 1000, 1200, 1500. Wengi waliuza ikiwa 1500, na wachache sasa wenye bado wako nazo ndio wanauza 3000, 3200.
Naam. Naam, pengine tumeweza kuona wewe, serikali imeanza kushinikiza kwamba mlime pengine mimea mbadala kama avocado hivi, pengine wewe utaanza kubadili kuelekea mwelekeo huo ama utaendelea na mahindi?
Unajua itakuwa shida kuchukua msimamo yenye imekuja hivi majuzi, sababu hiyo mimea sijui hatujaona market yenyewe itatoka wapi na itatubaiti namna gani, na sisi hatuna mafriji hiyo. Those are perishable nini plants of which yenye inatakikana stima tuweke kwa fridge alafu ipate market.
Naam.
Hatujui market penye iko, so ni shida ni ile tu tutapanda mahindi, lakini ninahimiza wakulima wenzangu wapande mimea ya miezi chache, miezi 2.5, miezi 3, ndio angalau tuitwe washingisho pia.
Naam. Asante. Naam. Asante.
Lakini ningesisitiza serikali pia wapate msimamo, waone wa na watu wa weather na agriculture ndio watuambie mapema, sababu hawa ndio wenye walisomea utaalamu ya mvua na kila kitu.
Naam.
So let them, I emphasize them to be giving us information as early as possible because we have been rolling tukifikiria miaka iliyopita na mwaka huu ni sawa. So that is a problem. That's a major problem of which the government should factor in a lot on that.
Asante. Asante sana. Nimrod, vile umeweza kusikia ni kwamba 75% wakulima katika eneo hili wameweza kulima, wamepanda mahindi yao kwa sasa, lakini kwa kati ya wale 75% hayajaweza kumea, jambo ambalo ni la kuvunja moyo kweli. Kando yangu hapa kuna ule mkulima tu ambaye aliweza kulima karibu eka 10 hivi, ukiona ni 3, 4, 5 hivi ambayo mahindi yameweza kumea. Kwa hivyo ni tatizo, wengi sasa wameanza kufanya uamuzi wa kurudi mashambani kuanza upanzi upya. Nimrod.
Naam, kama anavyoarifu John Wanyama, ni kama mchezo wa pata potea. Tunasubiri mvua, lakini ikinyea inanyea siku moja inapotea, na mimea iliyowekwa ama iliyopandwa inaweza kunyauka. Moja kwa moja tutakuwa tunazungumza na wageni wangu kuhusiana na athari zake. Kama alivyosema Wanyama, mmoja aliyepanda katika ekari 100 ameweza kuzongwa na matatizo ya kimawazo mpaka kupelekwa hospitali. Tutakuwa tunazungumzia sasa athari kwa ujumla kwa afya ya binadamu na kadhalika, mvua inapokosekana, kitu gani kinastahili kufanyika. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea tutakuwa tunazungumza na wangwana hawa kuhusiana na hali halisi na je, imefika wakati wa sisi kubadilisha njia za kilimo hapa nchini.